Hello, mambo vipi? Habari yako? Na hii ni Fad Media. Kama ndo kwanza unaingia kwa mara ya kwanza, basi usisahau kulike na kucomment video, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu, lakini bonyeza alama ya kengele ili kupata updates zote ambazo tunakuwa tunaendelea kuzi-update katika mtandao wetu huu ama katika YouTube channel yetu. Na mpya ambayo imetoka sasa hivi, yani kitu ambacho kina trend this time around ni mwanadada Careen. Yep, mwanadada Careen. Unaambiwa hivi mimba ni sawa sawa na pembe. Isipoonekana leo lazima itakuja tu kuonekana kesho na kesho kutwa, muda unavyozidi kuongezeka na yenyewe inakuwa na itaonekana. Na kama mtu ana ujauzito basi usipoonekana mwezi wa kwanza ama siku za kwanza, basi itakuja kuonekana hata mwezi wa 5, 6, 7, 8, 9 huko kabla hajajifungua. Okay. Sasa hapa namzungumzia Careen. Mwanadada Careen kama ambavyo ilikuwa awali kwa Vanessa Mdee, mwanzoni alikuwa na ujauzito lakini akawa haonyeshi, alikuwa anafanya siri, anatufichia kwamba hana kitu chochote mpaka baadaye Watanzania ama tuseme wa Mbeya wakapekua, wakapekua pekua, wakaja wakagundua kwamba ana mimba, wakaja wakasema, lakini akaja mwenyewe akasema kwamba sio kweli, mnamshtua mama yake sijui nini hivyo. At the end of the day amekuja kutoka mwenyewe akatuonyesha kwamba yes, she's pregnant, ana mimba na hatimaye ameshajifungua. Sawa. Sasa dada Careen yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava kama humfahamu, lakini pia ni mtoto wa Captain Jia Bash ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media Group. Sawa, ni mfanyakazi pale Clouds Media Group. Sasa hivi karibuni Mwijaku alimpost. Mwijaku pia na yeye ni mmoja kati ya familia ya Clouds Media Group, na maanisha ni mfanyakazi pia ya Clouds Media Group. Alimpost Careen akasema kwamba atakuwa mmoja kati ya top 10 ya wanadada ambao watakuwa wamefanya ngono na Diamond Platnumz bila kutumia kinga. It means ambao watakuwa wamebeba mimba ya Diamond Platnumz. Yep. Huyu dada this time amekuwa akipost videos mbalimbali kwamba anafanya kazi mbalimbali nyumbani kwake, kama anapika nyumbani nini, lakini watu wamekuja wakisema kwamba ambao wanasema zile picha ni za zamani, videos anazopost ni za zamani, sio za hivi sasa. Sasa hivi ana ujauzito, ndio maana picha zake za hivi karibuni, yani zile lately picha za mwishoni mwishoni, zile current pictures zimekuwa anapiga picha nusu, yani haonyeshi tumbo lake, analificha. Anaficha nini? Basi Mbeya ndo anasema kwamba anaficha ujauzito wake ambao amebeba kwa Diamond Platnumz, amepewa na Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku alimposti akasemaje? Akasema kwamba atakuwa ni mmoja kati ya wanadada wa top 3 ya wanadada ambao wamefanya mapenzi na Haramia. Anamuita hivyo Diamond Platnumz Haramia, kwamba atakuwa ni mmoja kati ya wadada ambao wamebeba mimba ya Diamond Platnumz. Sasa nikukumbushe tu mwaka 2020 kwenye birthday ya mama Dangote, Hamisa Mobetto alimtumia Diamond Platnumz message akamwambia happy birthday mama. Diamond Platnumz akamwambia namba yake hapa muishi mwenyewe. Akachukua namba Hamisa akawa anamtafuta mama Dangote, lakini mama Dangote akawa hajibu message zake na akimtafuta hana muda naye. Hamisa Mobetto kwenye interview yake aliojiwa akasema kwamba amekuwa akimtafuta mama Dangote lakini akawa anamkalia kimya, yani anamkaushia kama vile hana mpango naye, hana mpango wa kumsikia, hana mpango wa kumjibu chochote. Basi lakini baadaye amekuwa akimtenga, akasema kwamba amekuwa akimtenga sana na kwa sababu ya issue ya mtoto wake, maana walikuwa wanadai kwamba mtoto anaweza kuwa sio wa Diamond Platnumz, kwamba amesingiziwa tu. Lakini baadaye Hamisa akapambana mwenyewe mpaka akaja akamaliza issue ya DNA test. Baada ya kumaliza DNA test ikajulikana kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, yani ni mtoto halali wa Chibu Denga, Chibu Dangote. Yep. Sasa baada ya kusema vile, mama Dangote akaja akasema ukoo umejaa, ukoo umejaa, kwamba hayuko tayari kumpokea mtoto wa Hamisa Mobetto, kwamba ukoo umejaa na hataki tena kuongeza ukoo mwingine. Ukoo anaozungumzia ukoo umejaa ni upi? Ni ukoo wake yeye, ni watoto wa Zari the Boss Lady, lakini pia na Tanasha Donna, au ndo ukoo wake. Lakini mtoto wa Hamisa yeye hamfahamu kwamba ukoo wake umejaa na hayuko tayari kuongeza ukoo mwingine. Sasa tuna Watanzania hapa ama Wambea bado tuna swali kwamba it means kwamba kama ukoo umejaa kwa Hamisa Mobetto, je, Careen anakuja na mtoto? Je, atakapojifungua mtoto wake na yeye atapewa jibu la ukoo umejaa, au watampokea kwa aibu kwa sababu ya watampokea kwa uso wa aibu kwa title ya baba yake, yani I mean title ya baba yake Careen, watamtunzia heshima bwana Captain, ama na yeye atafanyiwa alichofanyiwa Hamisa Mobetto, au naye atapitia kile anachokipitia Hamisa Mobetto hivi sasa. Kikubwa ni hicho tu kwamba dada ana ujauzito, mwenzetu alijibiwa ukoo umejaa, tusubiri yeye tuone atajibiwa nini. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video yetu. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Haichukui muda mrefu zaidi, hata dakika 5 hazifiki, ni tumia dakika moja yako sekunde chache kufanya hivyo. Lakini pia bidada huyu alimpost Diamond Platnumz katika birthday yake ambayo ilikuwa 2020 October 2020, alimwandikia happy birthday my wallpaper, lakini yani wallpaper, yep, yani wallpaper wake. Diamond Platnumz akaja akamjibu akaandika Careen bin Captain lakini Malkia. Yep. Careen bin Captain lakini Malkia. It means kwamba hawa watu walikuwa na mahusiano kuanzia 2020. Yep. Sasa tusubiri tuone nini kitakachokuja kuendelea huko baadaye. Kesho na kesho kutwa akija kujifungua na yeye atajibiwa nini na mama Dangote. Tunajua kabisa alichojibiwa ndugu yetu. Tusubiri na huyu dada yeye ataambiwa nini. Hayo ndio ambayo yametoka leo mapema kabisa katika maganda yake mabichi kabisa. Nimeona nikuletee ikiwa bado ya moto moto ili uweze kuendelea kuenjoy. Hii ni Fad Media, endelea kulike na kusubscribe, lakini pia endelea kuwa na sisi, kuwa mmoja wa familia yetu. Aliyempost ni mmoja kati ya familia ya Clouds Media. Sijajua kwa nini amempost mtoto wa Clouds, kwa sababu Careen ni kama mtoto, kina Mwijaku ni kama baba zake wadogo au baba zake wakubwa, yani ni ndugu zake na wajomba na maanti na hivyo, yeye ni familia ya Clouds. Hatujui kwa nini wameamua kumfanyia hivyo mtoto wao, lakini that's what it's popping around right now. Like, comment, ukiwezekana share. Lakini naitwa Tanjana Francis, tukutane tena kwenye video.